Leo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, dunia inapeleka macho yake kule China ambapo viongozi wa mataifa zaidi ya 20 duniani wanakutana kujadili masuala mbalimbali, lakini pamoja na mambo mengine wanajadili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Urusi pamoja na China. Rais wa China Bwana Xi Jinping amemkaribisha Rais wa Urusi Vladimir Putin, amemkaribisha Narendra Modi katika mkutano wa SCO ambao unalenga kuonesha umoja wa kusini mwa dunia. Rais Xi amewakaribisha Putin, Narendra Modi na viongozi kutoka takribani mataifa 20 katika mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO ambao unafanyika pale Tianjin, mkutano wa usalama wa juu unaolenga kuimarisha ushawishi wa Beijing na kukuza mfumo wa dunia wa pande nyingi. Wanaonipa nguvu kubwa kabisa ya kutosha hapa ni PMP Company Limited. Je, unataka choo cha kisasa, kisafi na kisichojaa? Basi usipate tabu. PMP Company Limited ipo kwa ajili yako. Hapa ndipo tofauti yetu ilipo. Wanatumia gharama zao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wewe utalipa baada ya kazi kukamilika. Hakuna hofu, hakuna presha, ni matokeo ya hali ya juu ya uaminifu. Kwa nini uchague PMP Company Limited? Kwanza, wanajenga vyoo bora vya kimataifa, visafi, imara na vyoo vya kudumu miaka yote. Wanahudumia nyumba binafsi, shule, taasisi, biashara pamoja na miradi mikubwa. Lakini kama haitoshi, wanakufikia popote ulipo duniani. Usikubali kuendelea kutumia choo cha kawaida wakati dunia inasonga mbele. Chagua PMP Company Limited, ubora unaojilipa wenyewe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 64 32 43. PMP Company Limited, wanajenga, unalipa ukimaliza. Rais wa China Bwana Xi Jinping amewapokea viongozi wa Urusi pamoja na India miongoni mwa wageni mashuhuri kutoka nchi karibu 20 za Eurasia leo Jumapili katika mkutano ambao unakusudia kuifanya China kuwa kitovu cha mahusiano ya kikanda. Usalama ulikuwa ni mkali sana katika jiji la bandari la kaskazini la Tianjin ambapo mkutano wa SCO unafanyika na utafanyika hadi Jumatatu, siku chache kabla ya gwaride kubwa la kijeshi jijini Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia. SCO inajumuisha China, India, Urusi, Pakistan, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan pamoja na Belarus, huku nchi 16 zaidi zikiwa washirika wa uangalizi au wajumbe katika mazungumzo hayo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliwasili Tianjin akiwa na ujumbe wa wanasiasa pamoja na wawakilishi wa kibiashara. Wakati huo huo, Xi alifanya mkutano wa ana kwa ana na viongozi kutoka Maldives, Azerbaijan, Kyrgyzstan na mmoja wa washirika wakubwa wa Putin ambaye ni rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko. Pia amekutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea. China na Urusi mara kadhaa zimewasilisha katika mkutano wa SCO kama mbadala wa muungano wa kijeshi wa NATO, na mkutano wa mwaka huu ndio kwanza wa tangu rais wa Marekani Donald Trump alipoingia tena ikulu ya White House. Kwa hiyo hiyo SCO yenyewe inatajwa kama mbadala wa NATO katika mataifa yaliyopo katika ule ukanda wa Eurasia. Kadri madai ya China juu ya Taiwan na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini unavyokutanisha Marekani na Ulaya, watu wengi wanasema Beijing pamoja na Moscow wanataka kutumia majukwaa kama SCO kujipatia uungwaji mkono. China kwa muda mrefu imejaribu kuwasilisha SCO kama kikundi chenye nguvu ambacho hakiongozwi na Magharibi, kinachokuza aina mpya ya mahusiano ya kimataifa ambacho China inadai ni cha kidemokrasia zaidi, alizungumza Dylan Low, profesa msaidizi katika chuo kikuu cha teknolojia cha Nanyang kule Singapore. Zaidi ya viongozi 20 wakiwemo rais wa Iran Masoud Pezeshkian na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wanahudhuria mkutano huu mkubwa zaidi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001. Ushiriki huu mkubwa unaonyesha ongezeko la ushawishi wa China na mvuto wa SCO kama jukwaa la nchi zisizokuwa za Magharibi. Kupitia SCO, Beijing itajaribu kuonesha ushawishi na kutoa ishara kuwa Eurasia ina taasisi na kanuni zake, alizungumza mmoja kati ya wataalam kutoka taasisi ya sera ya Asia Society. Anasema imeundwa kama kitu tofauti kilichojengwa juu ya uhuru wa kimataifa, kutoingilia mambo ya ndani na mfumo wa dunia wa pande nyingi ambao wa China wanaopeleka kama mfano. Na unafahamu Dunia sasa hivi wanasema ipo katika ile multipolar world, na hiyo multipolar world inaongozwa na Urusi, inaongozwa na China, inaongozwa na India. Haya ndio mataifa kinara katika multipolar world, lakini China ndiyo ambaye anasimama kama godfather au kama baba mkubwa katika mkutano huo au katika umoja huo. Xi alikutana na viongozi wengine akiwemo waziri mkuu wa Cambodia Hun Manet mjini Tianjin Jumamosi, lakini Putin atafanya mazungumzo Jumatatu na Erdogan wa Uturuki pamoja na Pezeshkian wa Iran kuhusu mzozo wa Ukraine na mpango wa nyuklia wa Teheran mtawalia. Rais wa Urusi anahitaji faida zote za SCO kama mchezaji katika jukwaa la dunia na pia uungwaji mkono wa kiuchumi ambaye ndile taifa la pili kwa uchumi duniani. Alizungumza Lim Tai-weng, profesa na mtaalam wa Asia Mashariki katika chuo kikuu cha Soka nchini Japan. Urusi inataka kuishawishi India na kuhakikisha kwamba wanakuwa na mashirikiano ya kibiashara pamoja na India, na Marekani yenyewe nayo imesema ni lazima ijiunge huko. Mkutano huu unafanyika siku chache baada ya India kupigwa na ongezeko kubwa la ushuru wa Marekani kwa bidhaa zake kama adhabu kwa ununuzi wa mafuta ya Urusi. Waziri Mkuu wa India Bwana Narendra Modi aliwasili Jumamosi katika ziara yake ya kwanza China tangu mwaka 2018. Nchi mbili hizi zenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani ni wapinzani wakali ambao wao wanashindania ushawishi Asia Kusini, na tunaanza kuona namna ambavyo Modi yeye ni miongoni mwa watu ambao amefika huko, lakini hakuwa anatajwa kwamba anaweza kuhudhuria katika gwaride la Beijing ambalo ni moja kati ya gwaride linalotajwa kwamba litawashirikisha pia viongozi wengi zaidi. Putin amewasili Tianjin akianza ziara yake ya siku 4 nchini China na ndege yake ya Ilyushin 2-96 ambapo ilitua na kupokelewa na maofisa wa China pamoja na wanadiplomasia wa Urusi waliopo kule nchini China. Kwa hiyo ni moja kati ya mkutano mashuhuri kabisa huu ambao tunatarajia utaleta taswira tofauti na tutaona nchi za kimagharibi zikianza kutoa mlio kama kawaida yao. Lakini tufahamu, siku chache kabla ya kuwasili huko, Putin alifanya mahojiano na vyombo vya habari na mazungumzo yao yalikuwa yamejikita zaidi kuelezea mipango ya Urusi. Rais Putin alielezea kuimarika kwa muungano kati ya Urusi na China, akisisitiza urithi wao wa kihistoria na maono ya pamoja ya uratibu wa dunia ya pande nyingi katika mahojiano ambayo aliyafanya na vyombo vya habari vya China. Putin ameendelea kusifu msimamo wa pamoja wa majirani hao dhidi ya kupotosha historia na amebainisha ushirikiano mpana katika biashara, nishati, elimu, ulinzi pamoja na diplomasia ya pande nyingi. Sasa maswali yaliyoulizwa Bwana Vladimir Putin aliulizwa: moja, mwezi Mei mwaka huu Rais wa Jamhuri ya China Xi Jinping alifanya ziara ya kiserikali nchini Urusi na kushiriki katika sherehe za kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita kuu ya uzalendo, ziara iliyokuwa na mafanikio makubwa. Ziara yako nchini China inatarajiwa hivi karibuni. Ni matarajio gani ulionayo kuhusu ziara ijayo? Katika kipindi cha muungano au mwongo uliopita, wewe na Rais Xi mmekuwa na mawasiliano ya karibu, mkiongoza na kuendesha maendeleo ya kudumu ya mahusiano ya pande mbili. Ungeelezeaje uongozi wa Rais Xi Jinping? Haya ni maswali ambayo aliulizwa Putin kabla ya kuelekea kule China. Rais wa Urusi alisema, hakika ziara ya rafiki yangu Rais wa China Xi Jinping nchini Urusi mwezi Mei ilikuwa na mafanikio makubwa, ilivutia uangalizi mkubwa wa kimataifa na iliheshimiwa sana katika nchi yetu. Kufika kwake kuliambatana na tarehe hiyo takatifu kwetu, kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita kuu ya uzalendo. Hivyo basi kutoa maono ya kina ya kimaandishi kwa maendeleo zaidi ya uhusiano kati ya Urusi pamoja na China. Tulithibitisha tena chaguo la kimkakati la watu wetu kwa ajili ya kuimarisha jadi za ujirani mwema, urafiki na ushirikiano wa muda mrefu ambao unanufaisha pande zote. Kiongozi wa China alikuwa mgeni rasmi mkuu katika sherehe zilizofanyika Moscow. Wakati wa mazungumzo yetu ya ngazi ya juu, tulifanya majadiliano yenye tija kuhusu masuala muhimu ya ushirikiano kati ya mataifa yetu. Matokeo yake yalikuwa ni tamko la pamoja lenye maudhui mapana na kutiwa saini kwa nyaraka kubwa za pande mbili. Hivi karibuni, kwa mwaliko wa rais wa China, nitafanya ziara na kurudi nchini China. Ninakusubiri kwa hamu kutembelea jiji la Tianjin ambalo litakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano wa Shanghai chini ya rais wa China. Tunatarajia kwamba mkutano huu utalipa shirika hilo msukumo mpya wenye nguvu kuimarisha uwezo wake wa kukabiliana na changamoto na vitisho vya kisiasa na vitisho vya kisasa na kuongeza mshikamano katika eneo letu la pamoja la Russia. Yote haya yatasaidia kuunda utaratibu wa dunia wa pande nyingi ambao utakuwa na mataifa mengi. Kuhusu mazungumzo ya Urusi na China yatafanyika Beijing, ninasubiri kwa shauku kubwa Majadiliano ya kina na Rais Xi Jinping juu ya vipengele vyote na ajenda zetu za pande mbili, ikiwemo ushirikiano wa kisiasa na kiusalama pamoja na yale ya kiuchumi, kitamaduni na kibinadamu. Na kama kawaida tutabadilishana maoni kuhusu masuala ya dharura za kikanda pamoja na kimataifa. Huko Beijing pia tutatoa heshima kwa tendo la kishujaa la pamoja la baba zetu na babu zetu, lakini mabibi zetu pia wakubwa ambao kwa pamoja walishinda Japani wakati huo, hivyo kuleta kikomo cha mwisho wa vita ya pili ya dunia. Tutaheshimu kumbukumbu ya wale waliothibitisha kwa damu yao undugu wa taifa letu, waliodumu katika kuhakikisha wanatoa uhuru kwa mataifa yetu, nchi zetu, na kuthibitisha haki zao za maendeleo ya Kisoviet. Rais wa China anaiheshimu historia ya nchi yake kwa heshima ya hali ya juu. Najua hili kutokana na mawasiliano binafsi mimi na yeye. Yeye ni kiongozi wa kweli wa taifa kubwa duniani, mtu mwenye dhamira thabiti, aliyebarikiwa kwa maono ya kimkakati na mtazamo wa kimataifa, ambaye hawezi kuyumba katika kujitolea kwake katika maslahi ya taifa. Ni jambo la kipekee sana kwa China kwamba mtu kama huyo ndiye yupo, ndiye steering kwenye kipindi hiki kigumu na cha kihistoria katika mambo ya kimataifa. Rais wa China ameweka mfano wa dunia nzima wa namna mazungumzo ya heshima, ya usawa na washirika wa kigeni yanavyoweza kufanywa. Huko Urusi tunathamini sana kujitolea kwa dhati kwa kiongozi wa China katika kusongesha ushirikiano wetu mpana na wa kimkakati. Kwa hiyo unaweza ukaona si tu mazungumzo ambayo yanalenga kukutana kwa viongozi hawa, lakini wana mambo yao mengine ambayo wanayajadili. Mmesikia hapo, wanataka kujadili masuala mazima ya usalama, wanataka kujadili masuala mazima ya uchumi, elimu, wanataka kujadili masuala mazima ya teknolojia, pamoja na namna gani ambavyo mataifa mengine yanaweza yakaanza kuiona hiyo SCO kama mbadala wa kiulinzi na kiusalama wa ile NATO ambayo imekuwa ikiongozwa na hao wa Magharibi.
Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.